Mwanangu Feti, ni maisha gani uliojichagulia? Mume wa kwanza ulisema umemchagua mwenyewe na ni mzuri, matokeo yake tukaambulia talaka. Wa pili hivyo hivyo, tumeambulia talaka tatu, na ukasema a, yupo ambaye mimi nimempenda, tumependana, tumeelewana, matokeo yake talaka tatu hii. Kweli haya ndio maisha uliochagua mwanangu?
Baba, kiukweli mimi nimekuelewa ulichokiongea. Nimepewa talaka tatu na ikiwemo hii hapa. Sasa baba, katika hii ya mwisho mimi nimeona sina budi kudai talaka yangu kwa sababu yani baba wewe hujui tu. Yaani baba yule mwanamume ni jambazi, jambazi hafai. Yaani mimi nakufa hivi, yani basi tola napigwa.
Kwani ni nani alomleta yule mwanaume hapa? Mimi au mama yako? Wewe ndio ulotuthibitishia yule ni mwanamume mzuri, mwanaume umesoma naye, sijui mambo chungu mzima. Leo unakuja kusema jambazi baada ya kupata hizi talaka tatu, sio? Feti, kila anapotoa nyayo mamako na wewe unataka kubandika. Si tabia nzuri. Mimi nakuwa baba aina gani? Kwa hiyo watoto wangu wote mimi kuwa hasara tu. Mama Feti, mwanao huyo, kaa naye uongee naye. Huu ni mzigo, huu ni mzigo. Hii mimi nitakuwa nayo kama ushahidi, lolote linaweza likatokea hapa. Acha niende zangu.
We Montero vipi?
Poa, vipi? Sema nini bi mkubwa? Akija mtu wote mwambie si, mwambie sipo. Mwambie sipo, sirudi tena. Nimemaliza.
We Montero. Hi?
Mama, pale umekula sala.
Feti, nimeshayazoea mwanangu. Mambo ya Montero nimeyazoea sasa hivi. Yaani kama mtoto atakayeniua na BP Montero. Tuyaacha, nimeshayazoea.
Niambie shoga yangu.
Mwenzangu, si umeona babako alivyokuwa anaropokwa hapa maneno yake. Eti wewe mzigo. Hivi mzigo mtu kurudi kwa mama yake kwa mzigo? Nilimind. Yaani karibu nimtafune. Yaani maneno yake kwa kweli akayapigie mswaki. Machafu. Haya tuyaacha. Lakini mwanangu, upo pambe. Umependeza.
Sijapoa shoga yangu.
Niambie. Maana sasa hivi tutakuwa kulwa Ehe.
na Doto.
Tena afadhali ulivyorudi. Maana kwa napata shida. Yaani sasa hivi mambo yatanyooka. Haya, tuyaache. Vipi? Kuna vijora huko maana nataka si unajua mamako.
Wewe mama una tamaa sana. Sasa mama, yani inawezekanaje Feti mimi nikose vijola vipya kwa mfano, wakati kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kwenye vigodoro, kwenye kigoma, yani cha kuchimba kama kawaida.
Hata mimi nilikuwa nashangaa kwa nini nimeliuliza swali hili. Ndio nilikuwa nashangaa kwa nini nikuulize vijora wakati najua vipo.
Sasa nisikize nikwambie. Yaani humu kuna vijola, kuna majola, kuna matakataka yote unayotaka wewe. Yaani mtaa mzima mangu nataka nikuweke heshima.
Majeje hapo.
Ai ai ai, unaongea nini wewe?
Sijapoa mamako, watanikoma kilabuni. Majaje watanikoma huko. Maana kuna mama mmoja huyo anaitwa Bimsela, ananiuzi.
Wewe namjua.
Si unamjua yule mama?
Namjua, afa anajifanya msela yule.
Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta, ila mi naamini ni mitihani ambayo inamkuta mwanadamu yoyote. Dada yangu, cha msingi sasa hivi kuwa tuna ujasiri, kuwa na uvumilivu, utapata mwanamume sahihi ambaye Mungu amekuandalia.
Hivyo Fau, aliyekwambia mimi nataka kuolewa tena nani? Yaani mimi Feti nirudi tena kwenye ndoa? Ah! Labda sio mimi. Nisikilize nikwambie, ndugu yangu, usiomba ukaingia kwenye ndoa. Ndoa ni shimo ambalo yani ukiingia huwezi kutoka, na ukitoka shukuru Mungu.
Dada, usiseme hivyo dada, ndoa ni ibada. Kila mwanamke anatakiwa kuwa kwenye ndoa. Cha msingi sasa hivi wewe swali kila siku, amka saa 8 swali, muombe Mungu, tena muombe kwa kitako kabisa ndani ya nafsi yako.
Fau, Mungu atanisamehe kwa kweli, lakini mimi ni swali. Vigodoro nitamwachia nani? Vigoma nitamwachia nani? Awe subutu we kuswali bado, shoga yangu, astaghfirullah, hata kutaja siwezi.
Dada, sema astaghfirullah, sema astaghfirullah.
Kwanza kwenye hilo swala la kuswali mimi siwezi, ndugu yako, Mungu atanisamehe.
Oa na mtu. Vipi hapo?
Niambie mwanangu sana.
Oa sema nini hapo mimi nilikuwa mtakati ndio maana nilikuja leo hata kukusalimia nikashindwa dada yangu. Si unajua. Ila nini akijaribika kitabu shike kidevu kwanza nikuweke. Oh! Oh! Eh, oa na mtu mimi naingia hivi baadaye basi.
Fresh, haina noma,
Usisahau leo tunaenda kulewa tunaenda kukata.
kama kawaida, fresh.
Baridi usizingue sasa.
Da, ila nikwambia nini Fau, yaani katika ndugu zangu wote Montero, yaani namkubali ile ile namba chafu.
Unamkubali Montero kwa kipi? Huyo Montero hapo alipo ana kisanga, kila siku anazoma balaa hapa nyumbani. Kila siku mara kwa huku, mara kaiba huku, hapo alipo ana majanga, nuksi zimemjaa kibao. Haswali humu ndani, hafanyi hata ibada. Ana masonge chungu mzima. Unamkubali dadangu kwa kipi? Unamkubali kwa kipi? Unavyomuona pale yule ana masonge chungu mzima. Pasua kichwa pa nyumbani, yani ni pasua kichwa. Kuswali haswali pale unavyomuona pale. Muda wote anapuyanga tu. Unamkubali kwa kipi dada?
Fau, nilishakwambia hilo neno la kuswali usiliweke, mimi sitaki dhambi. Wewe mbona uni
Zu.
Shikamoo.
Maraba. Ah, unafanya nini hapa? Kweli mwanangu? Ni tabia gani unaifanya?
Hamna.
Hebu angalia jamii inakuchukuliaje? Mtoto wa kike kweli uko hivyo? Kweli mwanangu unakuwa hivyo? Hamnionee huruma mimi baba yenu. Dada yako kashapewa talaka, yupo nyumbani, hana cha kufanya, hana mbele hana nyuma. Wewe kila siku napiga kelele na wewe. Badilika mwanangu, badilika. Hayo sio mavazi ya mtoto wa kike hata siku moja. Mungu hawezi kukuona wala hakupokei. Utaolewa kweli wewe? Mbona mnitakii mema wanangu? Niwapendeje? Niwafanyie nini? Ah, kwa hili mimi sikubali. Na hiyo nini?
Nini baba?
Hicho utokanyaga hapo ni nini?
Hamna. Hamna mzee, sijakanyaga kitu.
Hapo mguuni hiyo nini hiyo?
Hamna kitu.
Hivi mbona mtakaje? Inua mguu. Toa mguu. Toa nakwambia. Toa mguu nione.
So poa mzee bwana.
Kweli wewe wakuvuta sigara hadharani, mtoto wa kike, mtoto wa kike sigara hadharani na mavazi umevaa. Mwanangu, mbona unanikosea? Mimi babako nitaeleweka vipi hapa mtaani? Badilika. Badilika. Haya, nyumbani. Acha hiyo. Laana tupu wallahi.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naona hapo naendelea endelea.
Karibu. Haswa.
Baba, mimi ndo naenda ile safari yangu.
Oh. Haya mwanangu, mimi nakutakia kila la heri, safari yako iwe njema. Mungu akutangulie.
Inshallah. Ila baba, nilikuwa nataka 1000.
Mwanangu, siona hali ya biashara. Hii hapa. Ila mwanangu, nakuomba kitu kimoja. Safari ni safari, hata iwe karibu. Kuwa makini, kuwa mwangalifu. Nakutegemea sana.
Sawa baba, nashukuru.
Haya, kama ukirudi mapema utanipitia, kama basi tutakutana nyumbani.
Sawa, inshallah.
Ah, kila la heri.
Haya, nakwenda.
Haya.
Yaani hapa shoga yangu nina mahela, unajua nina mahela. Nimejaa tele kama pishi la mpunga. Sasa hapa usijali. Baadaye niambie wapi nikupeleke. Mambo maresh. Umenielewa? Eh? Nataka leo nikutoe out. Unajua ile out ile.
Autinyo.
Outinyo.
Shoga, mimi nakukubali. Kwanza hapo najua umejaa na sikosi 10,000, 15,000.
Hai.
Si ndio shoga yangu? Mimi nakuaminia.
Usijali. Usijali. Eh.
Wewe mwenyewe anajisifia.
Hai.
Shoga, nionyeshe hela zako.
Ah, wewe subiri. Kwani unafikiri nitakuonyesha sasa hivi hapa?
Baadaye utaniazima shoga.
Hai.
Wewe ndio maana nakukubali.
Mwache.
Sikiza nikwambie.
Ah, nisije nikapefuka macho.
Ha?
Wewe.
Hatari.
Kashika.
Alijishaua shoga, ndoa ndoa.
Hapa kunaitwa kutakuja tu.
Hii mara ngapi shoga yangu?
Alijua hata achika. Hebu mbie nisije nikachanganywa na nyie.
Kwanza kajalini shoga yangu.
Anaogopa shoga yangu, cha wangu hapa yupo.
Ha, mimi hata siogopi shoga yangu. Wewe unaogopa?
Niogope nini? Ana kitu gani nimuogope? Ana kitu gani?
Ndio hivyo shoga yangu.
Nakwambia, nitakupeleka baadaye.
Kwa hiyo ikawaje? He.
Hivi nyinyi mnajikuta manani nyinyi? Eh? Kazi ya umbea tu mlokalia hapa. Vyombo mmeosha, mmepika. Eh? Mmetani we shika adabu yako na adabu ikushike mbwa mkubwa wewe. Nyonyo ninyo. Wewe. Tena hasa wewe nakuchukia wewe. Jifanye weupe kama vile nguruwe alokosa malishe. Na wewe. Hivi unajikuta nani wewe? Labda nikuulize. Hivi umedanga wewe? Katika kudanga nikuulize wewe umedanga? Mimi ndo nimedanga. Mpaka nimedangiwa. Ha! Wasichana wazima mmekalia umbea tu hapo. Eti oh ameachika. Haya, mi bora niloachika. Nyinyi hata barua ya posa mshae kuletewa hapa? Eh? Barua ya posa mshae kuletewa? Ha! Kwanza nyinyi mimi siogopi. Yaani nyinyi simpa mtu tatu. Yaani mimi nipo mtu mmoja. Alafu siogopi ile ile. Yaani mimi ndo Feti. Ukisikia Feti Mcharuko ndo mimi, mwingine photocopy. Unaijua ngumi mchomoko wewe? Eh? Unaijua ngumi ndo ige wewe? Sasa hii hapa hii. Yaani mimi siogopi hata thumni. Yaani mimi ndo Feti Mcharuko. Ukisikia mwingine photocopy, unaijua ngumi ndo ige wewe? Eh?
Unaijua ngumi mchomoko wewe? Yaani mimi ukinipiga kama nimekupiga na ukinipiga kama nimekupiga. Yaani siwaogopi ni ile ile yani. Mmenisikia? Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Mrs. Mandonga mtu kazi. Sasa rudieni tena.
Zipi? Wewe unamjua mdomo wake hauna zipu. Cheki sasa. Tumeongea wote kitu gani?
Afu naye nyamaza wewe.
Wewe unamjua huyu ana mdomo kama nini?
Wewe nyani kasoro mkia. Hela yangu iko wapi ya marejesho? Shilingi 30 nilizokupa za marejesho ziko wapi?
Lakini mama, wewe hela zangu ngapi unakula? Hela zangu ngapi nakupa? Au kwa sababu siongei? Kwa sababu siongei ndio maana unaongea tu 30,000 unaona kama 300,000.
Hela zangu zile lakini nilitafuta. Sasa nisikilize. Unajua kabisa apendeki wewe kwamba huu mkopo unaitwa kausha damu. Haulali ule mwanangu. Nakupa shilingi 30 wewe unazifanyaje?
Nitakulipa vile hela vyako, kwani shilingi ngapi?
Wewe una uwezo wa kunilipa mimi? Nakuuliza, una uwezo wa kunilipa mimi? Utalipa vingapi?
Na hizo 30,000 zako nimeenda kuchezea dubu.
Ha? Dubwi? Ina maana wewe unajifanyia ndio babake Ofisa Nkai, si ndio? Hela yangu mimi ukachezee dubwi.
Hela zangu kibao nakupa mama, lakini una fadhila. Na kutumiaga hela nikienda kudanga, lakini leo 30,000 tu.
Ama kweli shangazi yako aliyokupa hilo jina apendeki, hajakosea. Na sikupendi, unajua sikupendi. Sikupendi hata kidogo. Hela yangu utatoa.
Kwenda bwana. Nahisi hata sio mamangu.
Usiseme hivyo, wewe mwenyewe umezidi.
Bwana
Kazidi kazidi na tumbo lake.
Kila siku dubwi, kila siku dubwi.
Hivi kwenye nini niko na kucheza.
hivi wewe. We tulia, kaa kwa kutulia. Hii familia yetu huijui. Hivi wewe, mimi nikiendaga kucheza dubu sipatagi hela hapa.
Hata kama. Bebi yake.
Oi, niambie mamtu.
Poa mzima.
Kama wapi?
Kama kawa. Umetoka kwenu huko.
Ah, wewe tena.
Si unajua kule kuna mashoga zangu kibao, kwa hiyo kwenu lazima kwenu.
Vipi sasa mchongo wangu? Mbona kila nikikupangilia unatoka box vipi?
Wewe tu yani.
Mm.
Wewe njoo, si unajua mimi mambo mengi ndio maana sipatikani, lakini wewe ukija tu mimi unaniambia unani.
Una mambo mengi wewe.
Ah, hamna bwana, sina mambo mengi. Wewe tu ukinipangilia siku fulani utanikuta nyumbani.
Poa basi, hamna noma.
Sasa baby, si unajua tena mambo yetu marejesho.
Wewe tena.
Wewe inakuwaje sasa?
Basi sikia, naingia hivi kati naenda kufanya miamala yangu. Tokea kwako.
Uhakika.
Safi.
Kwa utakuja nazo baby wangu, si?
Fresh kabisa. Sasa unaondokaje hivyo? Kinyonge.
Wewe Mama Abduli. Mama Abduli.
Nini bwana? Ah.
Ina maana mimi kukwambia naenda msalani tuje kuongea kuhusu watoto, umeshageuka upande wa pili. Amka tuongee. Amka tuzungumze.
Afu Baba Abduli ujue. Baba Abduli. Ah. Mimi sitaki bwana. Ushachoka mambo yako.
Mama Abduli.
Unasemaje?
Hivi huyu Abduli wewe unamwangaliaje? Maana imekupa maneno mdomoni kwa watu, Abduli hasemi vizuri. Mimi hapa mtaani kote kote hapa nasema nimeshindwa Himili familia yangu, nimeshindwa kuiongoza familia yangu. Na hayo matusi sio kama natukanwa peke yangu. Ina maana nitakapotukanwa mimi kuhusu familia, basi na wewe hivyo hivyo ujue tumetukanwa wote. Abduli huyo huyo, Abduli anakaba, Abduli anapiga watu, Abduli katika vijiwe vya bangi ndio hakosekani. Sasa hilo si langu peke yangu, ni la wote. Tukae tupate kuyapanga, tutafanyaje kuinusuru familia yetu. Na nikiangalia tatizo si kwa Abduli peke yake, ujue familia yetu imekuwa na majanga majanga, matatizo juu ya matatizo. Yule mkubwa ndo huyo yupo, yule mwingine mwenye ujauzito baba hajulikani. Afadhali hata hao. Huyo mwana wewe unasema kipenzi, kutwa nguo zake za kiume, hata siku moja hajawahi kuvaa nani nguo ya kike. Sasa sisi ni watu wazima, sisi ndo walezi, sisi ndio wachungaji. Kesho na kesho kutwa Allah sisi ndo atakayetuuliza, mmewafanya nini hao viumbe wenu? Mmewasaidia nini kuja katika maadili mema? Tutachomwa moto.
Tachoma moto, ulienda ukarudi kwa kuta kwamba kuna moto. Sasa nisikilize. Hivi mume wangu, hii tabia sasa itaisha lini mundani? Unajua unagubu wewe?
Mie tena ninagubu.
Do. Unagubu, yani unagubu bwana. Yani mimi silali usingizi hapa nikajitanua wa raha mustarehe. Basi kutwa Mama Abduli, Mama Abduli tuongee hiki. Hili gubu litaisha lini? Eh? Litaisha lini hili gubu? Ha! Mimi saa ingine nataka kulala, lakini sasa hivi maneno ya humu ndani yameshakuwa daku. Najua ikifika tu saa fulani tutakuja tutakula basi tulale. Ndio humu hatuli sasa, ile daku yenyewe ndio maneno. Mimi sitaki bwana, nimechoka. Ukiniona nimelala hapa tafadhali usiniamshe amshe. Hizo habari za watoto hao, watu wazima wanajielewa. Hamna hata mtoto asiyojielewa hapa. Iko kiburi chao tu, lakini hakuna mtoto asiyojielewa. Kwa hiyo tusiache usingizi mimi na wewe hapa. Tukajaliwa tukapata mwingine. Eti tukaanza Abduli, sijui nani. Sitaki kabisa tena iwe mwanzo na mwisho kuniamsha hapa kitandani wakati nimelala.
Mimi nasemaje Mama Abduli?
Habari ndio hiyo.
Kwa malezi ya watoto yalivyo, maneno ninayopata mtaani, sitokaa kimya abadan. Ni lazima nitakuja nitakwambia, mimi na wewe tukae chini, tuwanyooshe, tuwarekebishe watoto, tupate watoto wenye maadili mazuri. Kwa nini watoto wenzetu mbona hawako hivyo? Ni wakwetu tu, wakwetu tu. Hebu punguza kuwaona wao ndio kila kitu wanapatia.
Na wewe punguza kuwaona kila kitu wanakosea, sababu hayo maneno ya watu wanaongea tu. Kwani mume wangu maneno yanafunga mzigo kwamba itakaa ndani humu tukashinda hata kwa kusogeza tukashinda kufagia, maneno yanapita kama hewa. Sasa wewe ukianza tu kusema sijui watu wengine wana wivu hivi. Kuna mwingine hakujaliwa hata mtoto huyu. Usitengeneze usuda na watu. Mimi sitaki, niache tu tena, usiniamshe tena ukiniona nimelala hapa. Maswala yako kutoka huko tuongee mengine hapa, tutafute mtoto mwingine. Sio tuongee ya watu wazima wanaojifahamu, wanajitambua. Mume wangu wanajitambua. Na wengine si wanasema kwamba kama sisi hatujawafunza watafunzwa na ulimwengu. Basi waache.
Mama Abduli,
Mimi hapa.
au nimekosea kukuuliza saa hizi?
Umekosea, nilikuwa nimelala na ndoto zangu zilikuwa zinakuja.
Kwani ulipitia kule kwa wale mashoga zako unapopitiaga?
Mbona umesema hivyo mama?
Majibu unaonipa hayalingani na mimi ninachokitarajia.
Sijapitia na leo sijaonja hata kidogo. Nikasema ngoja nirudi nyumbani leo nikae na mume wangu tuongee vizuri, tufanye mambo. Lakini hapa sasa ndio yaani umenichanganya kabisa. Bora ningekuwa narudi saa 6 kutoka klabuni. Ile wewe kwako ndo fresh, si ndio unaona vizuri?
Hapana, hapana. Ukumbuke lakini ndoa yetu tulifunga sisi kidini. Na inapaswa kabisa tukiwachunga hawa vizuri na sisi tukikaa vizuri, Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatupokea katika mikono iliyokuwa salama siku ikifika. Lakini sio kwa taratibu hizi.
Ah, bwana ngoja nifunike kombe mwanadamu apite. Haya nimekusikia na tuwachunge katika hiyo dini yako. Hiyo dini unayosema wewe ya Mwenyezi Mungu, tuwachunge. Haya, nalala. Nilale bwana mkubwa. Nitakulala.
Kwa jinsi ambavyo nilivyokumisi sitaki kuelezea. Yaani kwanza nilikuwa naona kama vile nachelewa kupewa talaka yangu.
Ah, sema nini ujue Feti? Wewe unazingua sometime. Mimi nikiwa nakuandalia mazingira fulani, mtoto kama wewe ukae na mimi, unanichopuka.
Asi jamani, mpenzi wangu si nisharudi jamani.
Umerudi kweli?
Nimerudi.
Unajua sometime nilikuwa nikikaa nikikuwaza hivi, nafikiria da, hivi nitampata wapi mwanamke kama Feti? Kwanza ile micharuko yako ile, mtoto ukija pale ile Erasto, Erasto umenilukia mgongoni.
Jamani.
Nimemisi sana.
Nimekumisi pia yani.
Kweli.
Da, oa. Sielewi mwanangu nina ubao yani hapa da, Sibindanga kashatoa kitu huko. Sielewi mwanangu. Wae, Kidege Joni. Njoo, njoo kimbilikimo, sogea hapa. Njoo. Sogea hapa wewe vipi? Ngoja jambia mifuko, sogea hapa. Kwa service yake unatupita au sio? Kwa unachukulia poa? Unaenda wapi?
Naenda hapo mjini.
Ongea kwa nguvu sio unaongea kama upo kwenye bedi, ongea kwa nguvu unaenda wapi kufanya nini?
Naenda hapo kwa wakala kutoa hela ya wadogo zangu ya shule.
Ah, shule au sio? Sasa tujana utaenda shule wapi? Chukua mali hapo.
Leta simu. Toa simu wewe, vipi mbona kama una Oe. Toa password. Toa password wewe vipi wewe mbona kama unanichanganya?
Taja kwa nguvu.
2,000.
Una uhakika? Una uhakika?
Ndiyo, ni 2,000.
Oya, ukikuta sio 2000 huyu tunamtafuta.
Tena mdogo wetu usichukulie poa. Usichukulie poa, nitakunyea mdogo wetu afu mimi mavi yangu yenyewe nanuka, afu mavi yangu yenyewe acid yani. Nikikonyea pa! Oa utokozi tena. Oya. Pamoja kichora afu Kidege Joni tu.
Chapa ndala, kanyaga. Kanyaga wewe au nije?
Oe wewe wewe, wewe mshamba wewe njoo, njoo kimbilikimo, njoo, njoo, njoo. Njoo wewe kimbilikimo, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Unaenda wapi huko wakati nauli tushachukua?
Nenda nyumbani.
Kanyonya. Oa, watu wenyewe tushakunywa tuondoke tukang'ate. Sielewa, chukulia poa ni.
Hey! Wewe kibeti fitini wewe. Mja utampalamia ukuta muone kwanza ulivyoji.
Mwambie shoga.
Kibeti fitini mkubwa wewe, malaya wewe. Hivyo kutembea na bwana wa mdogo wako anamjaza mimba. Umalaya gani? Umalaya sikuogopi, nakwambiaje leo sikuogopi. Chochote leo kitaonekana leo. Umeelewa?
Mwambie shoga yangu, mwambie.
Siogopi mwili wako, sio tunajiita mandonga, sijui mandonga, mandonga mtu kazi. Sasa nakwambiaje kama mimi mandonga, mimi mwenyewe mandonga ile ile, umeelewa?
Mwambie.
Sikuogopi. Muone kwanza wewe. Muone ulivyojaa kama tufe.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Eti eh?
Eh.
Nafikiri nyinyi mmejizima data, si ndio? Alafu yani nyinyi mimi siwaogopi. Mmenielewa? Yani mimi ndo Feti aka Feti Mcharuko aka Mandonga Mtukazi. Mmenielewa? Alafu wewe, yani wewe tena nakuchukia wewe mtoto wewe. Muone kwanza. Taika vile afisa mikopo narudi na wewe. Hivyo hujaonea huruma wewe. Utakuja kufa kwa BP wewe, jua lote kali ili kujipa tu pressure ya mapenzi. Utakuja kufa wewe. Alafu iko siku moja nitakufanyia operation wa ajabu sana na kugawanyisha huku na huku, ukafia kwa babako na mama yako. Muone kwanza kope kama vile fagio za leba. Na wewe kwani ushosha vyombo, ushapika chai, kazi ya umbea tu, fyeko fyeko fyeko, nyoko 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 nyoko. Yani siwaogopi.
Pige uone.
Mimi ndo Feti Mcharuko.
Pige! Pige! Nakwambiaje?
Wewe unajua nipige. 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 Nipige.
Haya. Wote tuende nyumbani.
Mama, unachukua hizo. Mama, unachukua hizo pesa. Mama, unapeleka wapi hizo pesa?
Unasemaje?
Baba alipoondoka hapa kanachia maagizo asije mtu yote kuchukua hela. Sasa unachukua unazipeleka wapi?
Najua mimi nakopeleka. Kwanza wewe zinakuhusu nini hizi pesa? Ili genge wewe linakuhusu. Wewe umezaliwa umelikuta. Dada zako wote wamelikuta ili genge. Alafu wewe leo ndio ujifanye kimbele fronti wa kusimamia sana ili genge. Kulikoni mimi? Ili genge linatuhusu watu wote. Mimi na baba yako. Yaani achana kabisa na habari hizi. Umesikia wewe? Unajifanya hali dini, mtanashati, mtoto mzuri kwa baba yako, sio kwangu mimi. Mwangalie juba lake lile. Utafikiri jini la Buguruni. Tena achana kabisa na mimi, umesikia wewe?
Mama, lakini hata kama baba mimi atanilaumu.
Hivi unajua mzimu ulitoka wapi? Sasa utajuana wewe na babako. Mimi hela ndio ishachukua na naondoka.
Mama, mimi nitalaumiwa na baba.
Mnavyotizamana hapa. Mmekuwa kama makondoo. Kama si watoto wa familia moja. Fatuma, nilikuwa nakutegemea wewe, ujio wako hapa, hawa wote watakaa vizuri. Lakini kumbe wapi? Bure. Wewe ndio umekuwa chachu tokea kuja kwako hapa. Kumbe bure kabisa. Ndio umezidi kuja kuharibu nyumba hii. Bora ungekaa huko huko, kama kufa ufe, kuliko kuja kutukuletea hapa madhara haya yote. Imekuwa kila siku ugomvi, maneno, nini, kila kitu. Wewe ni mkubwa lakini bure kabisa. Hebu dunia simama, mimi nishuke. Sina mtoto kabisa kabisa. Nilikuwa nakutegemea lakini bure. Hauna faida na familia hii. Hawa wadogo zako unafundisha nini? Mimi mzee wenu nikipita hapa ni watu wananionyesha vidole. Huyu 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 huyu. Kwa hiyo mnafurahi kabisa eh. Mnachokifanya pale barabarani mnaona wenyewe safi kabisa. Hata haya hamuoni. Tizama na una tumbo kubwa hilo. Kisa cha kutaka kwenda kujifungua barabarani huko. Hali yako yenyewe kama hiyo, unaenda kuingia katika maugomvi yasiyokuhusu. Mbona mnataka kuniua siku si zangu nyinyi watoto? He, shughuli nyingine hii nayo. Wewe ndo hamna kitu, ndo bure kabisa. Wenzako wanagombana baada ya kwenda kuamulia, wewe ndo kwanza unachekelea, unarukaruka kabisa. Faida yako si familia moja nyie? Na vigeregere unapiga. Kwa hiyo wao unaona tubaki hao. Wewe binti, huaga kwenu hauna kazi za kufanya wewe. Ipo hii nyumba hii wewe imekupa nini? Kila ninapokukataza wewe ndio kichocheo kikubwa.
Cha kumfanya huyu kila wakati anagombana na ndugu zake? Hauna kazi za kufanya kwenu wewe? Na kuangalia siku nyingi, siku nyingi. Wewe ndio kimbelembele, ndio mleta maneno hapa. Huyu asingegombana na ndugu zake hapa. Wewe ndio unaleta maneno. Kisha baadaye unaenda huko kukaa pembeni unacheka tu. Kwani huna sehemu nyingine ya kwenda kutembea? Unafanya wenzako hapo waishi. Wewe. Adabu za wapi hizo? Mnaelewa? Wewe Abdul.
Oa.
Tumeshaonana na mimi nitokea asubuhi. Wewe.
Za kushinda.
Za kushinda nishako mimi niko mpilani hapa eh? Haki ya Mungu. Mungu anisamehe na kizazi hiki. Mwanangu. Tazameni mwenzenu huyu. Mtazameni mwenzenu sasa huyu. He. Anajiita sijui Sikanka sijui si nani, wakati jina lake zuri kabisa Zuena. Yeye kuja kujiita jina ambalo hata fanani nalo. Jina lako zuri, lakini hata siku moja hujawahi kuvaa gauni wewe. Mtazameni, mtazameni mwenzenu. Hata siku moja sija kumuona akivaa gauni. Nguo zake za ajabu ajabu. Wallahi wewe siku moja ukivaa gauni tu hapa napokea posa mimi. Lakini angalia. Na wewe Abduli, wewe jina lako zuri linasifika kila sehemu. Jina la maswahaba. Leo unaenda kujiita majina ya ajabu, sijui mnyama, buti, madula, sijui nini. Inakusaidia nini wewe?
Sasa mzee si ugangster.
Namuelewa wewe? Sasa ninachokisema mimi sasa hivi hapa, nataka niwaambie ni neno la mwisho, na ili kila mmoja wenu alisikie, kila mmoja wenu masikio yake yawe wazi. Sitowaita tena na sitotaka kukaa tena na nyinyi kuzungumzia masuala haya, ikiwa huyo kaka yenu ndo mkubwa, lakini bure kabisa. Na nikiwaita tena, Mungu mwenyewe ndo anajua. Na wewe Abduli, wewe ndio mtoto wa kiume, lakini kwa tabia hiyo si nikutafutie dera.
Kuna nyinyi mnafurahi uongo. Baba yenu anaveta dharau, mimi ndavulishwa dela au sio? Afu mimi nikiwa naongea usichekecheke, unanichekea chekea nini unanijua au unachukulia poa. Kwa mimi mzee kashaniharibia siku yani, tuenda ghetto.
Baba, usiku wote huu umekaa hapo baba yangu, unapigwa na baridi. Kwani usiende ndani kulala?
Mwanangu, ndio upate kujua kuona. Hii ndio adha ananipa mama yako. Mpaka saa hizi hata sijui iko wapi.
Ila baba, hata kama, lakini usiku mkubwa na usiku na vitu chungu mzima vinatokea. Ungeenda kumsubiri mama ndani, sio hapa nje.
Hapana mwanangu, ni bora anikute hapa. Huko nje linaweza likamkuta jambo lolote, na jamii hapa mimi haitonielewa. Ni lazima wataona mimi sijamtendea haki mke wangu. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani mpaka atakaporudi ili niende nikale pamoja.
Ila Rabbi atamfanyia pesa, atarudi akiwa salama.
Acha tu nitamsubiri tu.
Zuena. Kia Mungu. Haya. Usiku wote unaenda wapi?
Msikitini.
Toba. Msikitini? Saa hizi saa 6:30. Msikitini? Haya, tokea lini wewe ukaanza kwenda msikitini? Na msikiti huo unaokwenda wewe kwa mavazi hayo. Na mavazi hayo kweli unaweza kwenda msikitini wewe? Kuna jambo linaloendelea hapa. Hii tabia itakuposea kwako peke yako. Nyie wote itakuwa ni kawaida yenu kutoroka nyie. Haya, na nani wenzako wako wapi?
Wako ndani.
Wako ndani? Hakuna, usinidanganye. Usinidanganye Zuena.
Ndani.
Kanitie. Waite kama wapo. Waite wote. Wote waite hapa. Haki ya Mungu.
Oh, nyie. Nyie. Nyie, amkeni bwana, mnaitwa huku na baba yenu. Kwa mbuzi? Mbuzi? Mbuzi?
Oh.
Mnaitwa na mzee. Chomoka babu. Oa sister. Sister. Amkeni mnaitwa huku na mzee.
Haya, niambie nini kinachoendelea? Humu ndani nini kinachoendelea? Tabia hii imeanza lini? Hii tabia ya kutoroka usiku imeanza lini? Haya, muulizeni mwenzenu alikuwa anaenda wapi saa hizi usiku huu saa 6? Ulikuwa unaenda wapi?
Msikitini.
Alikuwa anaenda msikitini. Saa hizi saa 6 usiku huu ananyata. Nimemkuta na kukuruka na mlango hapo. Anaenda msikitini. Huyu tokea lini? Inawezekana kuna jambo mnanificha. Inawezekana kabisa kuna jambo mnanificha nyinyi. Wewe Fatuma, na wewe upo katika mkumbo wa kutoka usiku? Inaelekea hapa kuna jambo mnanificha. Hii ni kawaida yenu. Hii ni kawaida yenu ya kutoroka usiku. Hili jambo mimi sitolifumbia macho. Likijirudia tena, nazungumza likijirudia tena kwa mtu yoyote, wallahi mtajua nini nitakachomfanya. Siongei tena. Nitakalomkuta mtu hapa kwa muda huu, siku nyingine, pateni hapa, kila mtu akalale. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie na kizazi hiki. Mama matatizo, hajulikani alipo, watoto alikadhalika. Saidia Rabbi. Toba. Haya.
Vipi?
Haya, ya leo kubwa.
Nanuka. Nisikilize.
Hebu sogea hapa nikuone vizuri.
Ulishaniona siku nafunga ndoa. Uniona? Sikiliza sasa.
Haya. Haya. Mke wa mtu saa hizi.
Ungekuwa wanyani utakusemaje? Wewe sasa unasemaje?
Labda nikwambie jambo moja.
Sema baba.
Kitendo ulichokifanya kwanza mimi kimeniudhi na kimenikera sana.
Nipangilie ndonga.
Unajua kabisa ile genge msingi wake ni mdogo. Umeenda kuchukua 30,000. 30,000 zote umeenda kuzinywa pombe. Wakati unajua genge ni hela za chakula.
Mimi nimekula.
Wewe za kwako zinakaribia. Mimi sitokupa taraka hata siku hii, hata siku moja. Nitakutia mikwaju kutoka hapa mpaka kwenu huko Msanga.
Watu wameona maparachichi. Alafu utanitia mikwaju. Mikwaju. Sasa sikiliza nikupangilie ndonga. Mimi ukiniacha kama nimeacha na nikiacha kama ameniacha. Yaani ngumi jiwe. Wewe unajua ile inaitwa kantifule. Hiyo inaitwa kantifule mwana paliduva. Unga kilo 2 mchuzi kwenye kisoda. Subiri nikupangilie ndonga. Unajua Feti yani kaachwa kama hajaachwa. Alafu yuko fresh akaniletea jeje. Basi kila bona mama kawabe sana kama jeje jeje. Mwanangu amenipa jeje. Basi ni wewe. Ni kiboko.
Hebu tuliza kwanza akili zako. Tuliza akili zako, ujue unaongea na nani hapa?
Unaongea na nani?
Unaongea na nani eh? Sasa nataka nikufahamishe unaongea naye ni mtu aina gani. Mimi ni mumeo wewe. Kwa nini unanifanya tabia kama hii ya kishenzi?
Hizi si sanda za kuswalia.
Sasa kama utarudia tena siku nyingine.
Ndio mzee.
Watoto matatizo. Wewe Zaidi ya problem.
problem.
Unatarajia kwenda kwenu.
Unajua hiyo eh? Nishike wewe. Ash, acha kelele.
Potea hapa. Macho yangu.
Sasa nimpeleke maira.
Mungu.
Nipeleke.
Mungu ninusuru mimi.
Nishike mkono bana.
Sijui kama alipotoka yuko salama.
Sijui barabara njia iko wapi. Oya.
Unajua nitakuchumia bakora. Ya Allah, nijalie kizazi changu kipate kupona. Mama majanga, watoto matatizo.
Oa njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo, njoo basi, tulia hapo. Tulia kwanza. Sio unanikumbuka, labda hebu angalie sura vizuri. Sio unanikumbuka? Wewe si ndo shemeji yangu au sio? Unakubwa sana nini mpaka madada wanakurukia? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Afu mbuzi niko naongea hutaki kusimama wewe, unasimamaje mbona ita ushamba wewe? Mbona ita ushamba wewe, mbuzi anaongea afu unasimama kama hivyo, unasimama kindezi. Unaniweza nini mdogo wetu? Unaniweza nini shemeji? Unaniweza au sio? Afu nilikuwa nakumind kweli mwanangu, nilikuwa nakumind wewe siku ile. Si unakumbuka kwanza nitaka nikufanyia mbushi pale kwa mzee ila sijafanya chochote, nikatola mwanaume, nikatulia, nikatola mwanaume kutokana na nini? Mazingira sio, au sio? Dakika mwisho tena ukaenda dharau, dada yangu wa pili ukatoka naye. Afu dada yako kwanza umemtia mimba, umetola. Mahitaji ulete, unachukulia poa, unaleta usharobaro mtaani mtaani nini macheni macheni nini unavaa afu poa tu. Unajua unachukulia hizi. Afu dakika mwisho tena uleta dharau, wewe dharau ya juu ukaifanya. Unatoka tena dada yangu wa pili. Wewe unatoka dada yangu wawili wewe. Mwenyewe sijawahi kufanya umafia huo, ona unaleta dharau au sio? Kwa hiyo taratibu yani. Mimi nataka nichukue mali, mimi nijichenge.
Kwa hiyo ukileta dharau na mimi nakufanyia dharau. Nimemaliza. Wewe tola, wewe tola mdogo wetu. Sichukulie ndeze. Afu nini tena hiyo? Ah, watembea na socks wewe. Shemeji gani watembea na socks wewe? Wewe shemeji gani watembea na socks mwanangu? Mbona niaibisha wewe shemeji watembeaje na socks wewe? Au kisa una ndevu hizi? Hebu nishike ndevu. Hebu shika kidevu kwanza. Shika kidevu kwanza. Shika kidevu. Shika kidevu. Shika kidevu. Oh! Upo nyonyo. Sema oh, shika kidevu tena wewe. Oh, upo nyonyo.
Nipo titi.
Ongea kwa nguvu, upo nyonyo.
Nipo titi.
Tulia mdogo wetu wewe. He? Unatembeaje shemeji gani unatembeaje na damu ya kunguni? Tulia wewe mdogo wetu, usichukulie poa. Sisi tunakusaula, afu nenda uka. Afu uende kule. Sikiliza sasa. Niangalie vizuri sura. Niangalie vizuri. Mimi si nimekunyea hapa. Afu ole wako nisikie tetesi kokote. Ole wako nisikie hata umeenda kunya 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 pale mtaani mdogo wetu, nitakuharibu, nitakuvunja vunja, nitakupasua. Afu
Babangu, mimi kwa majina naitwa Shaban Mabomba.
Karibu Bwana Shaban.
Kwanza naomba nivue miwani ili uweze kuniona vizuri. Nafikiri mimi ni mgeni sana machoni mwako, ila mama hapa ananifahamu vizuri kabisa. Mimi natokea katika bodi ya mikopo. Mimi ni afisa wa mikopo, tupo hapo mtaa wa 3. Lengo langu na dhumuni la kuja hapa kwa ajili ya huyu mama. Mama huyu ni miongoni mwa wanachama wetu wa pale katika bodi yetu ya mikopo. Amekuwa akiwa mteja wetu sana, anakopa sana fedha pale na anakuja kufanya mahitaji yake hapa nyumbani kwake. Ana takribani kama miaka 3, ni mwenyeji sana pale ofisini. Sasa mama huyu amenifanya mimi niagizwe na kampuni, akiwa yeye pamoja na wenzie 6, hawa wako 7. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa angalizo. Huyu amekuwa akilumbukiza madeni, hivyo tukasema si vyema tuje tutoe taarifa kuwa kuanzia leo, kesho na hata wiki zijazo mnaweza mkaenda maisha yenu yakawa ni tofauti na hivi mlivyozoea. Tuna uwezo wa kuchukua nyumba, tuna uwezo wa kuchukua viwanja, tuna uwezo wa kuchukua kila aina ya kitu kilichopo humu ndani mwenu kwa sababu ya vitu anavyodaiwa huyu. Huyu na mwenzie na wenzie wapo 7, wanajiita Mama Team Serengeti. Tunawakopesha sana hawa, lakini hawalipi. Sasa sijui mnatusaidiaje ili tusije tukaona na wabaya, maana mnatakiwa mlipe ili muwe wanachama hai. Ikishindikana hapo, nadhani tutafanya, tutatengeneza wadui. Mna familia nyie na nyumba yenu, nikiangalia hapa imechangamka. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nimekuja kutoa angalizo, tusije tukaona na wabaya. Mama huyu namheshimu na wewe pia nakuheshimu, najua mna familia, mna watoto, hivyo naombeni tafakarini jinsi gani mnarejesha haya madeni.
Samahani, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban Mabomba.
Shaban Mabomba. Sijui afisa anadaiwa kiasi gani?
Huyu mama kwa mahesabu ya haraka haraka anadaiwa kama 3,250,000.
Toba.
Mpaka 150 kampuni yetu tunadai sababu ya riba.
Mama, kweli unadaiwa hizo pesa milioni 3? Kweli unadaiwa hizo pesa milioni 3?
Babangu, unataka kuniambia kwamba hajawahi kukushirikisha chochote labda kuhusiana na mikopo ya aina yoyote?
Afisa, mimi labda niwe mwazi mbele yako. Nafahamu mke wangu ana mikopo midogo midogo, sijawahi kufikiria hata siku moja kama litafika deni japo tokuwa hata la 50,000. Leo kuja kuniambia milioni 3. Milioni 3
na 2,150, usisahau mzee wangu. Yote hiyo tunadai.
Haya, Hafsa, nimelipokea hilo.
Sasa mimi sina muda mwingi sana wa kukaa hapa kwa sababu nipo katika harambee ya kuwafuata hao kina mama sita waliobaki huko mitaani. Nawafuata hao kina mama timu mama Serengeti, mama timu mama Serengeti hao. Kwa kuna wenzie sita na mimi naenda kuwapa onyo. Isije ikaja kampuni tukaanza kuzunguka kila nyumba hapa, tukaanza kutoa vyombo, tukauza na hii nyumba. Kila kitu tunafanya kwa sababu kila kitu tunacho. Kampuni yetu imesajiliwa. Haya, nini waache?
Asante Hafsa.
Haya.
Haya mama, hebu niambie, hilo deni la milioni 3 umekopa nini? Umefanyia nini? Hizo pesa umeshaleta kupiga rangi hapa? Au aidha tu kusema leo bati hili limeshalika nikanunue bati moja niweke hapo. Ulishawahi kufanya hivyo? Hizo pesa umezipeleka wapi? Kwa taarifa yako, hilo deni mimi halinihusu hata kidogo. Sipo tayari kulibeba. Tafuta hao kina mama Serengeti nini sijui, Serengeti nini, mtalipana. Mimi nitajua jinsi ya kumalizana na wewe. Sikubali hata kidogo.
Karibu baba. Karibu.
Asante.
Mbona kama huko sawa?
Mwanangu, mama yako. Kwa kweli natamani dunia ardhi ipasuke, niingie ndani nifukie.
Baba, mbona maneno makali, kuna nini?
Kama unavyoona babako nilivyo sasa hivi. Zaidi ya biashara ya genge, sina biashara nyingine. Mamako, deni ni kubwa. Deni ni kubwa. Ugeni ulokuja huko, kwa kweli sijui tutaishije. Mamako anadaiwa zaidi ya milioni 3. Milioni 3 na
Milioni 3.
Milioni 3 na zaidi. Kwa kazi gani? Mamako ana kazi gani? Hana kazi mbaya wala hana kibarua kichafu. Mwanangu, unajua kabisa masharti ya mikopo ile. Sharti kubwa mikopo, usipolipa kwa wakati, tuna wasiwasi kabisa na nyumba ikauzwa.
Tume.
Na si nyumba tu peke yake, watakuja mpaka kufilisi kwenye biashara. Tutaishi vipi?
Baba, hapa cha msingi babangu, punguza tu pressure, ufanye jambo. Ufikirie tunafanyaje ili tatizo hili kulimaliza. Tusifikie huko babangu. Tutakuwa sisi wageni wa nani?
Asante sana mwanangu. Mimi wewe ndio tegemeo langu. Na kila nikijifikiria nyumba ikishauzwa, maisha yetu sisi baadaye yatakuwa wapi? Yatakuwaje?
Ila kingine baba, unajua Mwenyezi Mungu huwa anampa mitihani mwanadamu. Na hii ni moja ya mitihani. Na mitihani ni moja ya ibada baba. Tujaribu kumshirikisha na Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, tumuombe. Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa.
Inshallah, amina.
Na Mwenyezi Mungu anapokupa mlango wa kuingilia, shindi kukuja na mlango wa kutokea. Tumuombe Mungu babangu.
Usijali. Hata hivyo nitakaa naye, tutazungumza nipate kuangalia jinsi gani tutakavyotatua hili swala.
Sawa babangu, tuko pamoja baba. Ila mimi naomba tu babangu kani naomba. Karibu.
Muda si mrefu hapo walikuja wale kausha damu. Walichokisema, wamesema siku zimeisha. Na watakachokifanya tumeambiwa tusiwalaumu. Hey.
Kwa hiyo wakati walipokuja baba alikuwepo?
Hilo la kuuliza, alikuwepo, mindevu imemtutumka nakwambia. Hey.
Ehe, akasemaje?
Asemeje? Kanyamaza kimya, kaondoka, kachanganya mbariga, kaondoka.
Sasa ili balaa. Yaani ili balaa.
Balaa balaa.
Tatizo naye mama kazidi. Mama kila sehemu anadaiwa yeye. Anadaiwa madeni makubwa, anadaiwa madeni madogo. Sijui tutaenda wapi jamani.
Bora useme wewe kiazi. Nikisema mimi muogo nina mizizi. Ndio hivyo shogangu.
Mimi nishachanganyikiwa.
Hivi unamuelewaga huyu?
Yaani huyu anajishaua, anajikuta yeye ndo mzuri yeye, anajikuta ndo mwenye pesa. Yaani hapa tunaongea masuala ya familia, anajifanya kupuzia, aungi support, muache.
Mtu mzima ovyo.
Mama Abduli,
Unasemaje?
kwa kweli nimekaa nimejifikiria, nimeona sijakutendea haki kwa kugombeza mbele za watoto.
Asante mume wangu kwa kulijua hilo.
Lakini hebu kwanza tufikirie, twende mbele na turudi nyuma. Pesa zote ulizokopa milioni 3 sijui 200 sijui na ngapi na 50, unajua ni pesa nyingi sana, na hali yangu sasa hivi unaiona tofauti kipindi kile nipo kazini nashughulikia contract majengo ya watu, naenda piga kazi, pesa ilikuwa inapatikana, ilikuwa si tatizo. Lakini kwa sasa hizo milioni 3, hebu nataka labda uniambie tutafanyaje fanyaje? Maana swala la kusema kukuacha au tuje kutengana kwa ajili ya migogoro hii midogo midogo ya pesa, kwangu mimi halipo akilini kabisa. Na kuhitaji, tuna watoto wetu, na kuhitaji sana tulee watoto wetu. Sasa hizi milioni 3
Tafuta pale ile siku alipofika yule afisa, wewe si ulijifaragua faragua pale kwamba mimi basi nitalipa tena, umenisema mbele ya mtoto yuko pale, eh? Mwanaume ulivyokosa haya wewe mbele ya mtoto. Mimi nakusikia tu, nakusikia tu, nakusikiliza vizuri tu. Sasa wewe ulijitia daraka pale kwamba tutalipa, yaani tutalipa. Mimi unajua kabisa sina uwezo huo, wewe ndo wakulipa lile fedha, na umemsikia yule baba alivyosema kwamba atauza nyumba au na kitu chochote kile kitafanyika. Sasa kama hutaki kulipa, basi na iendelee hivyo hivyo, chochote kile waje wachukue tu, yaani bora liende. Mimi nasema yaani bora liende, wachukue chochote kile. Tuishane na mambo hayo
uthamini kabisa habari ya nyumba kwako wewe unaona haina faida. Uthamini hata watoto wataishi wapi, watakwenda wapi nyumba ikiuzwa hivi?
bwana. Watoto wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Mimi nimeshasema kwamba ile nyumba kama itachukuliwa, watauza, watapiga mnada, mimi sijui. Usipolipa kweli itapigwa mnada. Ndio nishakwambia. Pambana baba, ulipe. Mimi sina uwezo. Nishakwambia. Na usiku mwingi usinikorofishe kabisa. Usiku mwingi. Oho.
Mwanangu, kila ninavyokutizama, yani nahisi napata faraja ndani ya moyo wangu kuliko watoto wengine wote pale nyumbani. Wewe ndio tegemeo langu. Angalia maisha ya ndugu zako, si yule mkubwa wala si yule mwanaume wala si mama yao. Hakuna hata mmoja anayemwogopa Mungu. Hawana kabisa hofu ya Mungu. Jiepushe sana tena sana kuwa nao karibu, na ujitahidi sana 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 kutowakaribia katika matendo yao, katika misafara yao. Wakwepe wakwepe. Mungu atakusaidia, utafika mbali.
Kweli baba, na mimi nimekuelewa. Nitaishi kwenye misingi hii ya dini ambayo unaitaka na Mwenyezi Mungu pia anaitaka.
Inshallah kheri. Sasa acha mimi niende nikachukue mzigo, sababu naona genge hapa kidogo limepelea.
Ni kweli, ila baba, mimi naona kama dhuhuri inakaribia. Ngoja kwanza nikaswali alafu nitarudi ndo uondoke.
Aha. Ni saa 6:30 sasa.
Inakaribia dhuhuri.
Sasa maana kufanya kitu kimoja, uende basi usichelewe.
Sichelewi baba.
Maana huko ukiwakuta vile viumbe vingine, achana nao, ingia, fanye, pata ibada yako, adhuri kisha kamilika, huje haraka hapa, mimi nikawe kuchukua mzigo.
Sawa baba.
Ah, nakutegemea.
Wanangu, nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu. Kuna kitu nataka tushirikiane. Umesikia? Tufanyaje? Tushirikiane. Unajua kabisa kwamba mimi mama yenu bingwa wa mikopo hapa kuna senijua. Sasa ninadaiwa karibu la milioni 3 na ushe. Lakini huyo baba yenu humu ndani kakataa kata kata, kanitolea nje, hatolipa. Alijishaua shaua hapa kwamba atalipa mbele ya afisa, lakini kalipinga. Mzigo wote umenielemea mimi. Hivi je, nyinyi mnaweza mkanichangia hizo milioni 3?
Sikiliza mama, nikwambie. Yaani hapa tukisema sisi tuchangishane kwa wote, hizo hela hatuwezi kuzipata. Na hata kama tukisema tukadange, tutadanga we, mwisho wa siku tutadangiwa, au sio? Ndio. Sasa basi, mimi na wazo. Wazo langu liko hivi. Wewe si jeshi wewe?
Tena la mtu mmoja.
Tunaiba hati, tunauza nyumba, tunakwea pipa.
Jamaa. Sawa.
Ni mkubwa. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Mimi si ndo mwanaume hapo. Afu mimi ndo baba kwenye familia hii hapa. Afu
mimi ndo kila kitu yani. Kwa hiyo cha kufanya hapa tunafanya kitu kimoja. Mtupieni mimi mpira, tunamchukua mzee tunambwaga asumbue, afu poa tu. Sina mbambamba. Afu kama mnafagilia fagilia nini, mimi mwenyewe naifanya kazi hiyo. Namchukua mzee nampigilia somo yangu, anakunywa afu anakufa taratibu yani, atolewe damu.
Mimi naona sawa.
Ndio.
Aya, sawa. Kwa hiyo tukipata hati tunamdondosha, tunasepa, tunauza nyumba, alafu wewe
usijambie mifuko, mfuko umetoboka.
Hapo mimi sisemi, sisemi niseme nini?
Maana umezidi.
Sisemi.
Una kiherehere sana kama mfuko wa shati.
Sasa basi, mimi kama dada mkubwa nipo tayari kuuza nyumba na kumuua baba.
Nipo tayari.
Na mimi niko tayari.
Tayari.
Sasa wote mmeweka mnafikiri mtakataje mbe kama mimi mbuzi msela. Tena mbweke mjomba kwanza kutokana na nini mjomba anakuja duniani.
Oh!
Kizazi mwanangu.
Bado poa.
Ah, poa.
Wafa. Nini tena?
Oh. Baba.
Nini?
Baba, nimetoka nyumbani. Nimesikia vitu ambavyo yani sijavitegemea kuvisikia kwenye masikio yangu.
Vitu gani? Hebu niambie, nini ulichokisikia wewe unaona mpaka kinakutisha? Punguza kwanza jazba. Hebu niambie. Tatizo nini? Niambie.
Baba, nimemkuta mama nyumbani na ndugu zangu wanasema kwamba wakuue. Alafu wachukue hati ya nyumba.
Waniue mimi?
Baba, haki ya Mungu. Yaani mpaka nimestuka. Nikasema Mungu wangu. Yaani baba, nimesikia kabisa wanazungumza. Na kabisa ni wewe. Yaani mazungumzo yale yaani kabisa wanazungumziwa ni wewe baba.
Sawa, sawa. Tulia. Punguza jazba. Tulia kabisa.
Baba, nitulie.
Umetoka kuswali na unamwamini Mungu wako. Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumtoa roho mwenzie zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Baba, sijaswali. Yaani nimefika hata kuswali sijaswali, unasikia hayo mazungumzo.
Sawa, sawa mwanangu. Najua imekupain kiasi gani. Muogope Mungu wako, muamini Mungu wako. Mimi na wewe tunamwamini Mungu huyu mmoja. Wale yaache kama yalivyo. Yasahau. Hataweza kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Baba, lakini nahofia usalama wako baba yangu. Swala la kuua ni kitu kikubwa mno.
Najua mwanangu, umeguswa kiasi gani. Mwamini Mungu.
Baba, lakini mimi naogopa. Yaani naogopa sana baba.
Usiogope mwanangu. Mungu yupo. Yeye ndio tegemeo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kushindana naye. Atakalotaka litakuwa.
Ya Rabbi, naomba epushe hili swala lisiwepo. Naomba ya Rabbi.
Inshallah khair. Inshallah khair. Mungu atapokea dua yako.
Amina inshallah.
Punguza jazba. Wala usihofu. Wewe niachie mimi.
Sawa baba.
Alaikum ndugu zangu. Zuena za asubuhi. Dada Fatuma, umeamkaje ndani? Dada Apendeki, vipi tumbo lako? Umeamkaje? Sabitina, umeamkaje? Ndugu zangu, mbona nawasalimia hamuitikii? Mbona nawasalimia hamuitikii? Hata wewe dada Fatuma. Basi sawa, mimi ni zangu gengeni.
Wanangu,
Baba.
wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Unamaanisha nini?
Mamako, yani yale ulinielekeza wewe, ulionisimulia, ndiyo yale yale niliyothibitisha kwa mamako alichokuwa anakifanya. Nilimwangalia kwa macho yangu, anatafuta katika madro, kwenye makabati, kila sehemu. Nikajua yale maneno yako, anatafuta hati ya nyumba.
Mama ndo kafikia huko? Astaghfirullah. Ila baba yote tisa. Leo nimejiandaa zangu mimi asubuhi kuja huku gengeni. Nawasalimia ndugu zangu, tena salamu ambayo ya kidini. Salamu alaikum. Kwani kuna mtu ambaye alitikia? Hawajaitikia wote. Si huyo Zuena, si dada Fatuma, wala Apendeki, wala huyo Sabitina. Dada Fatuma naye nalala naye kitanda kimoja chumbani, tumeamka wote, lakini yani amekaninyali, nimefyojwa na kunyaliwa basi.
Unajua wale tayari wameshaingiwa na ibilisi mbaya. Wameshaamua kupanga njama kwa ajili ya kuja kuniangamiza mimi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ananipenda bado. Kila jambo ananionyesha kwa wakati. Kila jambo ananionyesha kwa wakati bila kutumia nguvu. Kitendo alichokifanya tu mama yao na wao wenyewe kushirikiana, Mungu kanionyesha wamekosa hati. Lakini mwanangu, mimi nasema wala usisikitike sana, usiwe mnyonge. Kuna jambo tu la kheri tu la maana nitalifanya bila kumdhuru mtu wala kumuumiza ndani ya nafsi yake.
Jambo?
Ndio, kuna jambo nitalifanya halitomdhuru mtu yoyote. Itakuwa amani tu. Nataka na sisi tuishi kwa amani, kwa sababu mimi nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi namjua Mwenyezi Mungu. Najua fadhila zake. Na wala sitotenda jambo lolote baya kwa kumdhulumu mtu nafsi yake.
Ila baba, nikuombe tu chonde chonde babangu, katika hilo jambo utakalolifanya hilo, usije ukavuka mipaka na misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Utapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tena nakuomba sana babangu, yani nakuomba usije ukavuka mipaka baba. Fanya maamuzi ambayo hata Mwenyezi Mungu hatakutia sehemu mbaya.
Hapana mwanangu, si hofu. Mimi najielewa. Nina hofu ya Mwenyezi Mungu, namjua Mungu yuko wapi. Tofauti na mama yako na vizazi vyake. Hawamjui Mungu wala hawana hofu ya Mungu. Na ndio maana wanapanga mipango mingi mingi mibaya dhidi yangu. Lakini Mwenyezi Mungu ananipenda na ananiongoza katika njia iliyo sahihi. Na mimi nakuhakikishia sitofanya baya lolote juu yao. Nitapita katika misingi ya dini, basi nitakachokifanya kitakuwa kheri kwa kila mmoja wetu.
Sawa, mimi kwa kweli naomba tu nusura katika hili jambo na naomba tupate mwisho mwema kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Mzee wangu.
Ndio.
Nyumba nimeiona.
Ndio.
Na ni kweli. Yaani bosi alikuwa anahitaji kuona picha kwanza ili mradi aweze kuona kwamba mazingira yanafananaje na yanaonekanaje ili aweze kukadiria kile kiasi ambacho umekisema, je, kinafanana? Na nimeona ni kweli mzee, nyumba kubwa. Na hapa biashara ipo kweli mzee.
Sasa cha kuongezea ni kwamba tu umwambie bosi afanye haraka iwezekanavyo. So unajua muda si rafiki. Hii biashara iende haraka tu. Tumalize.
Yaani kweli na yeye alikuwa anahitaji kuona kwanza picha ili mradi aweze kufanya haraka iwezekanavyo.
Hata haya matofali haya kutokana na pesa ambayo atakayotoa nitamuingizia tena, nitabeba nitapeleka wapi?
Na ni kweli. Nahisi nikimweleza hivyo atafurahi sana kwa sababu inaweza ikawa ni zawadi mojawapo. Basi mzee, mimi ni kuache ili niweze kukamilisha jambo kwa haraka zaidi.
Karibu sana.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Vipi? Naona kuna mgeni alafu mmesimama tu hapa tangia muda huo, mgeni akaribishwi hata kiti hapewi. Vipi?
Ni kweli. Swali lako ili liwe rahisi kulijibu, ningeomba na watoto wote tujumuike tupate kuongea nao.
Watoto?
Yeah.
Aya. Fau shaenda gengeni. Nao wengine wako huko wanafua.
Basi kaniitie hapa tupate kuongea pamoja. Waite tuje kukae hapa tuzungumze. Mama Abduli, umeniambia Fau yupo gengeni kule? Sawa. Hakitoharibika kitu. Hawa waliokuwepo watawakilisha kile ambacho tutakachokizungumza. Mama Fau, hii ni familia yangu. Hawa watoto unawaona hawa pamoja na huyo ambaye yuko kule gengeni, mimi wote ni wanangu. Familia hii naipenda, nawapenda watoto wangu sana tu, lakini kutokana na malezi yako umewajaza kiburi. Watoto wamekuwa hawanithamini hawa. Watoto wananichukulia mimi kama mtubaki. Yote ni kwa sababu yako. Kuna kipindi nilikuwa nahisi labda kwa sababu ya pombe sana unazokunywa watoto umewapa kiburi, lakini tofauti na hicho. Pombe unakunywa, lakini bado umewapa maneno ya uchochezi na kuniona mimi si baba. Wamesahau malezi niliyowapa tokea mwanzo. Huyu kaja hapa mpaka kapata mimba hiyo, haina baba mpaka leo hii. Kesho kesho kutwa hapa anatuletea mjukuu. Sijawahi kumuonyesha tofauti hata siku moja. Huyo mwana wa Abduli anajiita majina ya ajabu ajabu, mara leo mbuzi, mara kesho ng'ombe, mara leo nani. Kila siku nilikuwa naenda mimi serikali za mtaa kumtoa huyo, polisi na kwenda mimi. Sikuwahi kuonyesha tofauti hata siku moja. Kama huyu sasa ni mbague, huyu yuko hivi, sijawahi na wala sitowahi. Huyu naye ndoa zake zote nimesimamia kama mwanangu, sikuonyesha tofauti hata kidogo. Mpaka hii ya mwisho ameachwa na yuko hapa na tumempokea. Sikuwahi kuonyesha tofauti kwa sababu najua naye ni miongoni mwa familia yetu, ni mwanangu kama alivyokuwa wanangu wengine. Alikadhalika huyu, kila siku nilikuwa nazungumza mimi, hebu kuwa mwanamke, mwambie mwanao awe mwanamke, avae nguo za kike, awe na maadili mema. Lakini matokeo yake nilikuwa naonekana kama namchukia kila ninapokuambia. Wallahi nilikuwa naonyesha upendo.
Eti unakaa na huyu hapa, huyu mwanao, mnakaa mnanijadili mimi. Kwa kweli roho inaniuma sana. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikawa na familia ninayoipenda halafu wao hawanipendi, wananichukia, wananiona kama takataka. Nguvu nyingi nimepoteza juu yao. Sikujali huyu si wangu, huyu wa nani, huyu wa nani, wote niliwachukulia kama mwanangu. Na kitu ambacho ulikuwa hukijui, kwambie Mama Abdul, vikao vyenu vyote mlivyovifanya nimevisikia. Kwa kuwa nina hofu ya Mwenyezi Mungu na muogopa Mungu, nasema Mama Abduli, utavuna ulichokipanda. Na ulifanya kosa kubwa sana sana kudhani kama siku ile mimi nilikuwa nimelala nimepitiwa na usingizi. La hasha, nilikuwa na kuangalia na kufuatilia kila hatua unayopita. Unadiriki kutafuta hati ya nyumba yangu ukauze ili mtimize tu dhamira yenu. Nilikuwa nakuangalia kwenye draw, kwenye kabati, kwenye nini, nilikuwa na muomba Mwenyezi Mungu tu hilo lipite na tuendelee kuishi kwa amani. Mbaya zaidi, eti baada ya kukaa na watoto wako mpate hati, mkishapata hati niwekee sumu nife. Kwa kweli Mama Abdul umenikosea sana. Nafahamu kila mtoto hapa na baba yake. Mimi kwa kuwa ameniona si baba, nimeamua kuuza hii nyumba. Hawa wana baba zao, wataishi kwa baba zao. Hebu niache.
Mi nadhani hamnifahamu na ndo mara ya kwanza kuniona. Kwa majina mimi naitwa Yusuf Nicholas Mjenda, ambaye ni mmiliki wa hili eneo kuanzia sasa hivi ninavyoongea na nyinyi hapa.
Nini?
Wewe mshamba, mimi sikuelewi mwanangu, naongea utombondezi tu na unanichanganya tu.
Mimi siwezi kuongea sana, ila hili eneo kuanzia sasa hivi ni mali yangu kama nilivyoambia, na sio mmiliki tu kwa maneno, bali kuna ushahidi wote wa maandishi.
Alafu wewe kijana hata si mgeni machoni kwangu. Nimeshawahi kukuona eh?
Ya, ni kweli mama. Nadhani ile siku uliotuona hapa na mzee ndio tulikuwa siku ya mwisho ya makubaliano yetu, na tukamkabidhi pesa yake yote. Kwa hiyo sasa hivi hii nyumba iko chini ya Bwana Yusuf hapa.
Siamini. Mume wangu yuko wapi?
Hilo mimi sifahamu mama.
Sisi kuhusu swala la mume wako hatulifahamu, ila sisi tunachojua na ambacho tunawaambia ni kwamba hili eneo kuanzia sasa hivi ni mali yangu. Kwa Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nahitaji muondoke ili mimi niendelee na shughuli zangu.
We kaka, usitake kutuvuruga. Si tunaaminije kama yeye ni mmiliki wa hii nyumba?
Wewe mshamba, aondoke mtu mwanangu. Wewe fanya chochote aondoke mtu, fanya chochote aondoke mtu. Bi mkubwa wangu aende wapi? Bi mkubwa wangu aende wapi kwa hali hii? Na mvua hii bi mkubwa wangu aende wapi? Unataka bi mkubwa wangu apate shida? Wewe kaa mbali.
Sasa mtake msitake, kwa kuwa eneo hili limeshakuwa ni mali yangu sasa hivi, na nawaamuru muondoke kuanzia sasa hivi ninavyoondoka. La sivyo, kama muhitaji, tutafuata uongozi wa sheria.
Baba, naomba utupe angalau siku moja tu.
Mimi nadhani sina muda wa kuongea sana, ila naombeni tu muondoke, mniachie eneo langu, si ndivyo?
Yeah, ndio.
Kiukweli sikufikiria kama siku moja nitakuja kuishi maisha haya. Sikufikiria kabisa. Lakini leo hii najuta. Yaani nimechezea ndoa yangu kwa mikono yangu miwili. Laiti kama ningeheshimu ndoa zangu, basi leo yasingenikuta haya mimi, yasingenikuta jamani. Naumia sana. Pia nilishindwa kusimama kama dada katika familia, nikashindwa kuwaongoza wadogo zangu, sikuonyesha misingi mizuri katika familia yangu, bali ni kuwapotosha ndugu zangu, kutokumheshimu mama na baba pia. Najuta mwenzenu, najuta mimi, najuta mimi. Nilijiita Feti Mcharuko aka Mandonga Mtukazi, na nikawa simwogopi yoyote yule atakayekuwa mbele yangu. Yaani ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga kama nimekupiga, ngumi ndo ige.
Mchomoko leo hakuna, nalala nje mimi jamani, najuta. Nisamehe mamangu, nisamehe. Sirudi tena.
Asisikia la mkuu huvunjika guu. Majirani, ndugu walijaribu kutuonya, kutufundisha, kutuonyesha njia za kupita, lakini tulikiuka. Niliendelea kucheza dubwi, niliendelea kupenda wanaume, niliwabadilisha kama nguo, japo nilipata ujauzito, lakini niliendelea. Sikuweza kumsikiliza hata baba na mama pia. Mama, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Baba wakati wote alikuwa akisema tufuate aliyoyasema, tusikilize ushauri. Pia aliniambia ningelivaa gauni pengine ningeolewa na mimi ningekuwa kwangu, lakini nitamani tu kuwa na starehe za dunia na kuwa na wapenzi wa jinsia yangu, lakini tumemdharau baba. Angalia tulipoishia. Mama, tusamehe. Tungemheshimu baba hata kama alikuwa sio baba yetu, tungefika mbali. Alitusihi kuswali, kumjua Mungu, lakini tumepotea. Familia yetu mama, leo tupo wapi? Mama, mama, dada zangu, wadogo zangu, jamani, mnisamehe kwa sababu nilishindwa hata kutoa ushauri. Nilijiona mimi ndo mimi. Mama, tusamehe mama.
Naomba mnisamehe ndugu zangu, sikujua nilitendalo. Hasa dadangu nilikuwa sikuheshimu. Sasa dunia imenifunza. Niliwathamini sana wanaume, nilijua wanaume ndo kila kitu. Hatimaye sasa hivi nimekuwa hapa, najuta mimi kwa sababu nilikuwa mwanzo sikuwa na tabia nzuri mimi. Nilitoa mimba. Dadangu ulikuwa unanisema, lakini sikuyaona haya. Leo ndo najuta mimi. Sasa hivi sioni hata wanaume kunisaidia, watu wamenikataa.
Oh! Mama, nilikuwa jifanya mbuzi msela, unajua. Nilikuwa jifanya muuni. Nilikuwa jifanya ndo kila kitu yani. Yaani kwamba yote nikimfanyia hivi lazima aogope. Kwa pale kila anapoogopa mimi najisikia fahari. Najiona mimi ndo mimi. Lakini ona madhara yake. Sifa zimeniponza. Mama, nimejifunza vitu vingi sana kwenye dunia. Nimejifunza kitu cha kwanza, usiendekeze mkumbo. Cha pili, ishi sehemu kutokana na watu wanaoishi nao wanatakaje. Cha tatu, kujielewa na kujitambua. Ila bi mkubwa mwanao nilikuwa naishi sijitambui. Kwenye familia yetu
Mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu yani. Ila dakika mwisho mwenyewe ndo nimeenda lesi bi mkubwa. Bado nizingatie mwenyewe mtoto wa kiume ni stand by. Ila mimi kwa attention. Unajua? Ila leo mimi ndo najuta. Na yoyote yani, na yoyote. Naomba wewe mfano. Naomba wewe mfano kupitia sisi. Kutokana na nini? Mimi ni kwa muuni. Ila ni kwa muuni ambaye sina channel yoyote yani. Na mimi na mkomavu. Napendeki. Zuena. Oa Dafeti, Da Fatuma, dada mtu, sister mkubwa. Oh, mbozo wenu sili tena. Na kuanzia sasa yani kuanzia leo hii sisteri, madada zangu wote pamoja na bibi mkubwa, miuni na upigilia docho. Uni naweka kwenye kisnambi. Sifanye tena uni. Nishaona madhara ya uni. Hauna faida yani. Samehe mama.
Wanangu, nimewasamehe mimi, nimewasamehe, lakini haya yote mimi ni makosa yangu, makosa yangu mimi sikuwalea malezi bora ambayo watoto wanatakiwa kulelewa na wazazi wao. Mama, nilikuwa mtu wa kuruka tu viwanja, pombe na mimi, mikopo na mimi. Nilikopa pesa hata mume wangu sikumshirikisha. Mume wangu alikuwa radhi kunisaidia kulipa ule mkopo, lakini kutokana na mdomo wangu mchafu mimi sikumheshimu mume wangu. Mume wangu alinipenda sana, yote nilikuwa nafanya, lakini yeye aliyavumilia. Alinipenda mimi na nyinyi hapo watoto wangu. Amenikuta mimi na watoto watano, yeye mimi nimemzalia mmoja tu, mmoja tu, lakini alikubali kubeba lawama zenu yote nyinyi, lakini na nyinyi hamkumheshimu, na mimi mama kadhalika. Jamani, wanawake wenzangu, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Leo niko barasa ya watu na watoto wangu. Leo mimi wa kulala nje mimi na watoto. Ee Mungu nisamehe, nisamehe mimi, nisamehe na watoto wangu, nisamehe baba. Sikuitii ndoa yangu, mwanamke mpumbavu mimi niliharibu ndoa yangu kwa mikono yangu jamani. Mwanangu, naombeni tulale sasa, kila mtu alale jamani, tumuombe Mungu tuamke salama asubuhi. Mamangu.